Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na durusi zetu hizi za mwezi wa Ramadhani, na leo kwanza, kabla ya kuzungumzia darasa ya leo kuna tanbihi ndogo ambayo kwamba ningependa kuitoa, na kwa hakika tanbihi hii ilinijia mara tu baada ya kurekodi klipu ambayo kwamba nimeirekodi nikazungumzia maudhui hiyo ambayo kwamba nataka kuitaja hapa, lakini tena baadaye kwa sababu nilikuwa nimesharekodi nikasema basi, lakini naona baada ya muda leo hii mtu kanipigia simu kuniuliza kile kile ambacho kwamba nilikuwa na wasiwasi watu wakakifahamu vibaya baadhi ya watu. Tulizungumza katika moja ya klipu zetu au tuliulizwa na tukajibu kuhusu mtu ambaye kwamba mtoto ambaye kwamba kanyonyeshwa na mama mwingine, na tukajibu kwamba yule mtoto ni yeye peke yake ndiye ambaye kwamba anajenga uhusiano wa kunyonyesha na wale ndugu zake wa upande wa mama wa kunyonya. Yani lau ana ndugu zake wengine huku wa kuzaliwa kwa baba na mama huku katika mama yake wa kumzaa, wale ndugu zake nakuwa hawaingii kule, wao wanakuwa so ikhwa na akhawat min radhaa, si ndugu wa kiume na wa kike katika kunyonya, anakuwa yeye peke yake. Nafikiri hilo lilikuwa limeeleweka vizuri, na nikatoa mfano kwamba mtoto kazaliwa na mama anaitwa Fatima na kanyonyeshwa na mama anaitwa Maryam. Huyu Fatima taban ndio mama yake wa kumzaa. Kwa hivyo kwa bibi Fatima huku kuna wengine wamezaliwa ndugu zake huyu mtoto alionyeshwa. Watoto hawa hawaingii, hawajengi udugu na kule kwa bibi Maryam ambapo kwamba huyu mtoto kaenda kunyonyeshwa, lakini yeye anaingia kule kamili, kwa maana kwamba mchukue huyu mtoto awe kana kwamba kazaliwa na bibi Maryam. Kwa hivyo huyu mtoto akiwa ni mwanamke, tuchukulie kwa mfano awe mwanamke mtoto huyu. Kwa hivyo wale kule wote ndugu zake hawataoana, walizaliwa na Bibi Maryam kule. Halafu na mume wa Bibi Maryam ambaye kwamba mume wenyewe yale maziwa yake yale, yani maziwa aliyokwenda kunyonya huyu mtoto huyu kutoka kwa Bibi Fatima kwenda kunyonya kwa Bibi Maryam. Kwa hivyo yule mume wake yule ambaye kwamba ndiye aliyezaa naye yule mtoto wa kule, pia anakuwa ni baba yake, kwa hivyo hawezi kumuoa. Na ndugu zake yule mume yule mume wa Maryam inakuwa ni ami zake wote, hawezi kumuoa. Hilo nafikiri limefahamika, narudia tu. Lakini sasa swali lilikuja hapo, swali lilikuja vipi kuhusu mirathi? Kwa hivyo tunataka tufahamu kwamba hukumu za radhaa haziko katika masala ya mirathi, hakuna kabisa mirathi, yani mirathi sahau. Radhaa ni uharamu wa kuoana tu na uhalali wa kupeana mikono, kitu kama hivyo, na kukaa katika khalwa hakuna mushkila, basi ni hivyo tu. Yani mambo ambayo kwamba yameambatana haya, yani mtu anapokwenda kwenye pahala pengine ambapo kwamba kwa asili walikuwa wale si maharimu zake, basi wale nakuwa hawaoani tena, inakuwa wale wanaweza kupeana mikono, inakuwa wanaweza kukaa peke yao kama mtu mwingine vile vile, kama vile ambavyo kwamba baba mmoja mmoja anakaa wanafanya hayo. Lakini si kurithiana, kurithiana hakuna kabisa. Nafikiri hilo ndio swala ambalo kwamba nilitaka kutoa kidogo tanbihi. Sasa tuna darasa leo ni fupi vile vile, darasa leo si refu, na darasa leo vile vile inaingia katika tanbihi, inaingia katika tanbihi. Tulizungumzia hapo nyuma kuhusu muamala unaojulikana kwamba ni bai'u salam, uuzaji wa kutanguliza pesa kwanza ukalipa, halafu ukaletewa bidhaa baadaye. Tumeelezea hilo na nadhania limefahamika. Lakini halikadhalika baadaye kanijia katika fikra vile vile nikasema, hawa watu wasije kachanganya na bai'ul urbun au bai'ul urban, wakadhania kwamba na bai'ul urbun pia inakubalika. Kwa hivyo nikasema nitafanya Nitafanya klipu nyingine inshallah ili kutoa maelezo juu ya hilo. Hal kadhalika kuna mtu kanipigia simu kabla ya mimi kutoa hiyo, anauliza kuhusu bei al-urbun, kwa sababu imetokea tayari na mtu riali yake 1000 ishakwenda. Kwa hivyo, je, hii bei al-urbun inakubalika katika sharia au la? Kwanza, bei al-urbun ni ipi? Inaitwa al-urbun, inaitwa al-urban, al-arban, al-arbun. Biashara hii ni biashara ambayo kwamba mtu anakuwa anatanguliza pesa vile vile kama mwanzo, lakini hii ina sharti batil. Sharti yake ni kwamba yule ambaye kwamba anauza kile kitu anakwambia kwamba lete riali 40 kwanza, halafu mnawekeana siku uje chukua kitu chako. Ikiwa utakataa, basi ile pesa imekwenda, inakuwa ni yake, hakurudishi tena. Kwa hivyo biashara ya namna hii katika ni haramu kwa mujibu wa jumhuri ya maulama wa umma. Na wamepokea riwaya kutoka kwa Amr bin Shuaib an abihi an jaddihi akisema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'i al-urban au al-arban. Imepokewa na watu wengi kama vile al-Imam Ahmed na Imam Malik na At-Tirmidhi na Al-Baghawi na wengine na Al-Bayhaqi na wengine. Hadithi inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hii uuzaji wa urbun, kuuza kwa njia ya urbun, kwamba utangulize pesa kwanza na kama hukuja baadaye kuchukua kitu au kighairi, pesa yako imekwenda. Uuzaji wa namna hii umekatazwa katika hadithi hii. Taban, hii hadithi hii ni hadithi ambayo kwamba una khilafu juu ya je, ni hadithi sahihi au si hadithi sahihi katika upande wa sanadi yake. Wako wanaona kwamba ni dhaifu kama vile Al-Albani, lakini tuhadhari kutegemea tashihi na tadhaifu za Albani, na hilo sisemi mimi tu, amesema wengi wenye ilmu wakiwemo hata Ibn Uthaymeen anasema kwamba huyu mtu anadhoofisha hadithi sahihi na anasahihisha hadithi dhaifu baadhi ya wakati. Taban, wakati ukiangalia mtu kama Ash-Shawkani katika Nail al-Awtar utaona kama kaipa nguvu hadithi, ingawa akaeleza kwamba sanadi hivi hivi, lakini baadaye akasema kwamba ina njia nyingi ambazo kwamba zinapeana nguvu hadithi hii. Ala ayati hal, bila shaka yote kwamba hadithi hii ukiangalia madhumuni yake na risala yake inakwenda sambamba na kauli ya Mwenyezi Mungu, wala taakulu amwalakum bainakum bil batil, na wala musiliane mali zenu wenyewe kwa wenyewe kwa njia ya batil. Na kwa hakika hili linaeleweka katika Uislamu, katika Qur'an na Sunna, kwamba kuchukua mali ya mtu na pesa zake hivi hivi tu haikubaliki. Kwa hivyo bei al-urbun ni haramu. Kwa bahati mbaya Waislamu wanalifanya hilo tena, sasa hivi inakuwa ni kitu rasmi katika njia za muasasat na mashirikati, sharikati wanafanya hivyo katika mashirika, makampuni, mauzianaji ni hayo, na wote wanasema kwamba wao ni Waislamu, wanajiana mali zao kwa njia za batili. Kwa hivyo bei al-urbuni hii ni tofauti na ile bei salam. Bei salam unampa mtu pesa zako kamili, anakuletea kitu kwa sifa ambazo kwamba mmewekeana zile zile. Taban, ikiwa sifa tofauti na alivyokeana, una haki kwa pesa zako. Hii unampa pesa, lakini ikiwa akighairi pesa anazochukua yeye. Kwa hivyo hili halikubaliki, isipokuwa tu kuna kitu ningependa kutanbihi hapa. Inawezekana ikawa ahadi yako ya kununua kitu imemtia hasara yule mtu. Kwa hivyo hapa itakuwa ni masala tu alqadha, masala ya qadhi. Qadhi atahukumu kwamba anaweza kahukumu kwamba umlipe hasara yake, au kitu kiuzwe kwa muda maalum, kiuzwe kile kitu alafu apewe pesa zake yule, kama kuna hasara alipwe. Anaweza akatoa kadhi, atatazama tena, lakini itakuwa ni masala tu ya alqadha wakati huo. Kwa hivyo hizo ni tanbihi mbili na ndio darsa ya leo. Aqulu ma qad sami'tumuh wastaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.